Habari yako, mambo vipi? Mimi naitwa Irene Kamugisha, mshauri wa vijana hasa katika habari ya mahusiano. Leo napenda kuongea na wewe kuhusu swala zima la kujijengea uaminifu ukiwa unaanzisha mahusiano. Usianzishe mahusiano yako kwa kufake. Usiwe fake, kuwa wewe. Unapoanzisha mahusiano kwa uongo, unakuwa umetengeneza msingi wa mahusiano yako kwenye uongo. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema kwamba everything held with lies will finally crumble. Maana yake nini? Kwamba chochote kile ambacho kinajengwa juu ya uongo, hichi kitu maana yake hakitafika mbali. Impact ya kuanzisha mahusiano kwa kuwa fake, impact ya kuanzisha mahusiano kwa kusema uongo, maana yake itakubidi wewe na huyu mtu kama mkiingia kwenye commitment kubwa kama ndoa au mkaamua kuishi pamoja, ina maana wewe kama ulianza kwa uongo, ina maana itabidi uishi kwa uongo maisha yako yote utakayokuwa na huyu mtu. Kwa mfano, kijana ambaye unamtaka binti, unakwenda kukodi gari, unakwenda kuazima gari kwa rafiki yako, umfuate umuonyeshe kwamba una maisha mazuri, lakini kiuhalisia hauna gari, hauna nini, lakini unataka tu kujitutumua uonekane na huyo binti kwamba una maisha fulani ambao pengine labda unahisi anayataka ya hivyo. Au wewe binti ambaye una kaka amekuapproach wa aina fulani, ukajikuta una mikato fulani ambao labda yeye anataka, unaenda kuazima nguo kwa marafiki, unaenda kukopa mawigi, unaenda kufanya nini. Hivi vitu vyote ni kumridhisha mtu, hivi ni vitu vya nje. Kwa hiyo nasema nini? Na kuencourage sana kuwa wewe pale unapoanzisha mahusiano. Ule ndo msingi wa kwanza kabisa utakaotuambia kwamba haya mahusiano yataenda hadi wapi. Kwa sababu ukianza na kitu cha uongo na hicho kitu hauna uwezo wa kukimaintain throughout hayo mahusiano, ina maana yule alivyokuona ndivyo atakavyotaka kukuona maisha yake yote. Kwa hiyo ukibadilika tayari ni changamoto kwake, kwa sababu wewe ulimpa picha fulani na kumbe hiyo picha wewe kwenye uhalisia wa maisha yako haipo. Kwa maana yake anakuwa anaishi na mtu kivuli ambaye sio wewe. Kuwa wewe, kama unapanda daladala, onyesha uhalisia unapanda daladala. Kama unapanga, onyesha uhalisia unapanga. Kama hata upangi unakaa kwenu, onyesha uhalisia unakaa kwenu. There's nothing wrong with being you. Hakuna shida ya kuwa wewe. Kwa hiyo hili swala kwanza inabidi ujiamini, lakini inabidi ujue impact ya kusema uongo pale unapokuwa kwenye mahusiano. Do not fake, just be you. Onesha wewe ni nani, onesha uwezo wako, onesha kile ambacho unaweza ukafanya, onesha kile ambacho huwezi ukafanya, onesha mipaka yako unapokuwa unaanzisha mahusiano. Kwa hiyo usiseme uongo ili kumridhisha mtu au umpate mtu, alafu baadaye uje sasa ndio uwe wewe. Itakuwa uongo, na ndio maana unaweza ukakuta ndoa watu wanafunga miezi mitatu ndoa imevunjika. Mwezi mmoja ndoa haikati, kwa sababu hawa watu highly likely ukija kuchunguza humo ndani utakuta kuna mmoja wao alikuwa fake, kuna mmoja wao alisema uongo. Kwa hiyo mmoja amejikuta anaishi na kivuli kile, ile picha ambayo alionyeshwa mara ya kwanza. Kuna watu wanafundisha kuhusu branding, muonekano, kwamba kile unachomuonesha mtu mara ya kwanza ndio hicho hicho anakichukua na anatarajia ukimaintain. Kwa hiyo kama ukianza na uongo, ina maana inabidi uishi uongo. Hicho ni kitu kigumu sana kukifanya, kwa sababu eventually you will catch up with yourself, with the real you. Yaani eventually utakuja kukutana na wewe ambaye wewe sio yule anayemjua. Kwa hiyo nawahamasisha sana vijana, nawahamasisha watu wote ambao wanapenda kuanzisha mahusiano kuanza kwa kuwa real, kuwa na uhalisia. Usiweke kitu ambacho hakipo kionekane kama kipo. Kama uwezo wa kitu fulani hauna, basi onesha uwezo wa kitu fulani hauna. Kama yani, onesha kile ambacho wewe uko. Itawasaidia sana kuishi vizuri kwenye maisha yenu ya commitment ya ndoa, lakini pia inawasaidia nyote wawili kukubali kwamba mwenzangu yuko hivi na huyu yuko hivi. Kwa hiyo mnaingia mkiwa unajua kabisa huyu yuko hivi na huyu yuko hivi. Kwa hiyo mtatengeneza mahusiano katika uhalisia na msingi wenu utakuwa imara sana kutokea hapo kwenda juu.
Wote wanajua, wajenzi ukiwauliza wanajua impact ya kujenga msingi goigoi, msingi usio imara, wanajua ina impact kwenye nyumba. Nyumba ndo utakuta kama msingi hauko imara, utakuta nyumba inapata nyufa, utakuta nyumba inapasuka pasuka, wengine hadi zinabomoka, zinadondoka, yani nyumba zinabomoka. Hiyo ni kiashiria kwamba msingi wa ile nyumba ulikuwa na mushkeli kidogo, ulikuwa na shida kidogo. Kwa hiyo pale ambapo unapoanzisha mahusiano, hakikisha unaweka msingi wa ukweli na uhalisia wako. Mtu akukatae kwa sababu hauna gari, mtu akukatae kwa sababu umeamua kuonyesha ukweli wako, na uwe na amani kwamba wewe utakuwa hauna shida yoyote, kwenye tatizo ni yeye ambaye anataka uwe kitu kingine. Lakini kuliko wewe mtu akukubali kwa sababu umemwonyesha una gari, kwa sababu umetaka kumwonyesha una maisha mazuri, alafu umkutane kwenye ndoa ikiwa hivyo vitu kweli ulikuwa una fake na hauna, hiyo itakuwa changamoto. Mimi nasema ni heri mtu akukatae, aseme sikutaki kwa sababu una gari, aseme sikutaki kwa sababu hali yako ya maisha haijaniridhisha, aseme sikutaki kwa sababu sijapenda tu ulivyo. Ni heri iwe hivyo kuliko iwe kinyume chake, kwa sababu ukiwa hivyo manake amekupa pia wewe changamoto, amekupa wewe challenge ya kwenda kufanyia kazi vitu fulani, feedback fulani, ili uweze kuwa bora zaidi, kuliko wewe ugeuke uende kwa marafiki zako ukope, uchukue nini, umtoe mtu dina kwenye hoteli kubwa hapa mjini ya 5 star, wakati uwezo huo huna. Uwezo wako ni kibanda cha chips tu hapo mtaani. Kwa hiyo unajikuta unaenda unaingiza gharama zisizo za msingi kwenye maisha ili uweze kupata eti mahusiano fulani au uweze kumpata mtu fulani. Labda uniambie kama hauna mpango naye wa kuingia naye kwenye mahusiano ya kudumu ya muda mrefu kwenye ndoa, basi unaweza ukafanya hivyo ukapata unachokitaka, alafu maisha yakaendelea. Lakini kama unataka kujenga, basi zingatia msingi wa mahusiano yako kwa kuweka ukweli na uhalisia wa mambo yalivyo. Kwa hiyo hii ni tip moja nakupa leo, jifunze. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha. Tutakutana sana hapa kujifunza mambo mengi sana. Hakikisha unakuwa rafiki yangu kwenye social media, kwenye Instagram natumia Irene Kamugisha underscore, TikTok natumia Irene Kamugisha X, Facebook ni Irene Kamugisha. Make sure you become my friend, utajifunza mengi sana na nitafurahi sana kuinteract na wewe. Asante sana, tukutane tena kwenye tip nyingine.